Baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuzindua mpango wa afya ya uzazi na mtoto pamoja na uzazi wa mpango kwenye ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere International Convention Centre, AYOTV na millardayo.com imekutana na mkurugenzi msaidizi wa afya ya uzazi na mtoto kutoka Wizara ya Afya, Dr. Ahmad Mohamed Makuan, na anatuelezea zaidi kuhusiana na suala hili.
Wizara ya Afya ina mpango wa kufuatilia vifo vinavyotokana na uzazi, na tumekuwa tunavifuatilia vifo hivi kwa miaka sasa takribani miaka 4, na tumeona mwenendo wake ni kwamba yani vifo vyetu viko kwenye 1600 mpaka 1700 hivi au 1600 mpaka 1800, hatujatoka pale. Na ukija kwenye kikao hiki watu wanasema kuna sababu ambazo zinajitokeza kwa nini hivi vifo tunaviona kwa namna ile, kwa sababu vingi, asilimia 90 vinatokea kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kubwa tunaloliona, tulidhani kwamba madaktari pamoja na hawa wakunga wetu wa kawaida wangeweza kumaliza kila tatizo, lakini taarifa ambazo tunazipata kutoka kwenye mapitio yetu tunaona kwamba huenda sasa ni muda muafaka kuhakikisha kwamba daktari bingwa anapatikana kule chini, kuhakikisha kwamba yale kuna shida ambazo kubwa wakati mwingine daktari wa kawaida au muuguzi wa kawaida zinamshinda, akiwako bingwa pale mabadiliko yatatokea. Kwa hiyo hilo ni zao ambalo tunalipata kwenye kikao hiki, na nashukuru kwamba amelisemea sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, kwamba sasa tuangalie miongozo yetu. Ni muhimu tuhakikishe kwamba tuondoe kile kipengele ambacho kinasema daktari bingwa mwisho wake kuwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kupanda juu, hapo ndo anapopatikana. Sasa tuanze kuangalia uwezekano wa daktari bingwa kupatikana kwenye mazingira ya huduma za msingi kuanzia hospitali ya wilaya. Wanahabari, tunaomba muielimishe jamii kwamba watumishi wote wanatarajia kwamba mtawapa hamasa, mtawapenda, lakini pia mtawasikiliza wanapowashauri, ili tunapopata magonjwa basi tuwe na matokeo mazuri. Hilo ni kubwa, kuelimisha jamii ni jinsi gani huduma wapi zinapatikana, huduma zipi zipo, ni kitu cha muhimu sana ambacho waandishi wa habari mnaweza mkachangia mengi kwenye masuala mazima ya afya. Mmeona kwenye uviko kwa mfano chanjo ya uviko, mmefanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii, na ndio maana tumeanza kuona watu wana zile chanjo chache tunazozipata wameanza kuzitumia kwa wingi wao. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari mfanye kazi yenu katika kuelimisha jamii. Hiki ni kikao cha wanasayansi, na wanasayansi wanafanya kazi na Wizara ya Afya ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kisayansi ambazo zimekusanywa na zinaweza kusaidia katika kuchangia maboresho ya sera zetu na maboresho ya huduma zetu Tanzania mzima.